Geoff Master alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1988 mkoa wa Iringa, kata ya Image. Elimu. Marehemu alianza elimu yake ya msingi mwaka 1995 na kumaliza 2002. Marehemu alipata elimu ya sekondari mwaka 2003 na kumaliza 2007. Mziki. Alipata elimu ya mziki mwaka 2008 mpaka 2009 kisiwani Zanzibar. Marehemu akafanikiwa kuanza kazi katika studio ya SAF Records, Kamaka Records, G Records, B Records, Tongwe Records na studio nyingi tofauti tofauti katika mikoa mbalimbali ikiwemo Songea, Mtwara, Lindi, Mbeya pamoja na Dar es Salaam. Maradhi. Marehemu alianza kutokwa na damu puani mwezi wa 5 mwaka 2023 na kufanikiwa kupata matibabu katika zahanati ya Makusalo iliyopo Tegeta Wazo Hill. Hali iliendelea vizuri na kufanya kazi zake kama kawaida. Mnamo mwezi wa 9 mwaka 2023 tatizo lilijirudia tena na ndipo alipopelekwa katika hospitali ya Rabininsia na kupewa rufaa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili na kufanyiwa operation ya uvimbe wa nyama za puani na kupata nafuu na kuendelea vizuri kabisa. Tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023 hali ilibadilika na kuanza kliniki. Tarehe 11 mwezi wa kwanza marehemu alipewa rufaa tena kwenda katika hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya vipimo zaidi na kugundulika kuwa ana tatizo la saratani ya pua. Tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi ndipo umauti ulipomkuta. Marehemu ameacha watoto wanne. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kilishi mmoja ambaye anaweza kaja kawaongelea wote, kwa sababu kama ambavyo mnajua wasanii mara nyingi tunafanya kazi kwa ukaribu na media. Yaani bila redio, bila TV pengine tusingeweza kumjua Geoffrey, tusingeweza kuwajua akina Roma, akina Stamina, akina Moni, akina Suma Mnazareti na wengineo bila media. Mwakilishi wa media anaitwa Askofu TZA, lakini atajielezea mwenyewe vizuri kwa nini ni Askofu TZA. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya wenzangu wengi, vyombo vya habari mbalimbali Tanzania na zaidi vile ambavyo vina sapoti muziki wa kizazi kipya, sisi tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Geoffrey. Mimi binafsi nikimwongelea Geoffrey nimekutana naye zaidi ya miaka 15 wakati nikiwa Mtwara, na amekuwa rafiki yangu, na hata wakati wa kuanza kuugua tulikuwa tunashiriki kwa namna pekee kufikisha taarifa kwenye jumuiya na watu mbalimbali ambao pengine hawana mawasiliano ya Geoffrey moja kwa moja au watu wa karibu na Geoffrey. Kwa hiyo kuanzia kuugua kulikuwa kuna namna ya kuhakikisha tunapata michango, tulipambana kuona tunashiriki pia kwenye zoezi hilo. Lakini kwenye upande wa tasnia tumempoteza mtayarishaji nguli, kwa sababu watu wote tulikuwa tunakubaliana pamoja kwamba chakula cha media ni content, na huyu ambaye leo amepumzika hapa alikuwa ni mtengeneza hizo content, maudhui. Kwa hiyo maana yake kama kuna askari ambaye mtengeneza maudhui amepumzika na hatoamka tena, maana yake pengo lake kwenye media ni kubwa sana. Sisi tunaamini wote tuliopo hapa kuna siku tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenzetu leo ametangulia, kwa hiyo kazi yetu au jukumu letu sisi tulioko duniani ni kuhakikisha kumwombea ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Shukran sana ndugu Askofu TZA, mwakilishi wa media. Kabla sijarudisha kipaza kwa msemaji mkuu wa familia ili aweze kutufungia ili zoezi, nilikuwa napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha au kumkaribisha mwakilishi wa uongozi mzima wa Tongwe Records, Tongwe Studios, mwakilishi wao aje atupe salamu zao za rambirambi. Anaitwa ndugu Stamina Shorobwenzi. Inasemekana katoka Morogoro kwa ajili ya hili zoezi. Karibu Stamina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Bonventure au Stamina kwa jina la kazi yangu. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha ndugu yetu Bwana Geoff Master ambaye ametutangulia mbele za haki. Tumeishi naye vizuri sana kwa miaka mingi sana pale Tongwe Records.
Na jina letu la utani tuliokuwa tunatumia tulikuwa tunamuita Manuva. Manuva maana yake ni maujanja, vinanda vingi. Kwa sisi tumezoea kumuita Manuva, tumekuwa tukiishi kwenye shida, kwenye raha, tumekuwa tupo kwa familia kuanzia kuugua kwake mpaka leo tunampumzisha. Manuva ameweza kufanya kazi na watu wengi sana, ikiwepo Brother Fid Q hapo, Moni. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha Roma pia. Roma ni mmoja ambaye ya wasanii wamefanya kazi nyingi sana na marehemu. Amefanya kazi na kina Jose Mtambo, mimi mwenyewe nikiwepo na watu wengi sana. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa salamu zetu za pole, lakini pia nimeambiwa nitoe shukrani zetu kwa niaba yetu sisi Tongwe na kwa niaba ya wanafamilia na watu wote walioguswa na msiba huu ambao wameshiriki kinaga ubaga kuanzia kwenye kuumwa kwake mpaka leo tunapumzisha kwa amani. Asanteni sana.
Moni, mada ameomba uongee chochote pia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimemfahamu GEOF Master kupitia Tongwe Records na alinirekodi, umeelewa? Alinirekodi free. Kwa hiyo unaweza kuona.
Naelewa Moni. Naelewa Moni.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa niko broke, kwa sina kitu.
Asante Moni, asante. Labda nifafanulie kwa nini pengine ameshindwa kuzama kwenye details, kwenye maelezo ya kina. Ni kwamba kuna aina nyingi sana ya watayarishaji wa muziki. Kuna mwingine hawezi kufanyia kazi mpaka umpe hela. Geoff alikuwa uwe na hela usiwe na hela, atakusaidia, atafanya kazi na wewe, ili mradi tu uwe una kitu. Ili mradi uwe una kitu kwenye sanaa. Kwa hiyo alikuwa na utu, na hii ni peleke kama pongezi kwa wazazi wa Geoff. Mmelea kijana vyema, kijana tumeishi naye vyema huku mtaani, ametusaidia tukiwa na hela, tukiwa hatuna hela pia. Na ndio maana tumekuja hapa kuja kutoa heshima zetu kwake. Huu ndio ukweli wenyewe. Naomba nikurudishie kipaza.
Alikuwa anatuambia tazameni mikono yangu, naomba muifate mikono yangu. Tukiongelea mkono, maana yake kwenye masuala ya uandaaji wa muziki ni tujaribu, alikuwa anatuambia sisi tujaribu kufata kile ambacho yeye ujuzi alichokuwa nacho ambacho kitatusaidia sisi maproducer kufanya vizuri zaidi huko mbeleni. Kwa hiyo hakuwa producer mchoyo. Tunajua kwenye sanaa kuna mambo mengi sana ya fitna, uchoyo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, alikuwa ukimfuata akuelekeze vitu anakuelekeza, na ni vitu vichache sana ambayo tunaweza tukasema kwa kweli ametufanyia sema producer mpaka sikufikia kwenye hizi level kwa jinsi alivyokuwa ametutangulia yeye. Kwa hiyo nafikiri mlisikia wimbo wake aliyokuwa ameuimba. Nafikiri mlisikia wimbo, lakini watu hawajajua kwamba ni yeye mwenyewe aliimba, kwamba tuendelee kumkumbuka kwa mazuri yake. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumuombea na tutaendelea kumkumbuka kwa mazuri yake, na kwa kweli ametuachia pengo kubwa sana kwenye industry yetu ya muziki. Ukitegemea amesaidia kuchangia maisha ya wasanii wengi na maisha pia ya industry nzima. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kumsindikiza kwa sala, sisi tutafuata, na pia tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, hasa kwa wasanii wenzangu, hasa kwa waandaaji wenzangu, tuendelee pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu tunavyofanya kazi zetu. Ushirikiano mlioonyesha kwenye kumsindikiza safari ya ndugu yetu, tunaomba pia ushirikiano huo uendelee hata tukiwa wazima. Kumekuwa na matatizo mengi sana ya kutokuwa na umoja na mshikamano kati ya maproducer, wasanii kwa wasanii, maproducer kwa maproducer. Hiyo haitengenezi picha nzuri.
Off.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.